Mourinho.
Eh?
Nampenda sana mkufunzi huu, ameweza kuwa kwa siku nyingi toka Chelsea, ako na Man U, amefanya kazi njema, akaleta kina Pogba, namshabikia kama ni mambo ya kule ughaibuni, lakini hapa kwetu Gor Mahia tu.
Eh, eh, eh. Unamshabiki? Eh. Lakini akitoka akisema anaenda klabu nyingine.
Tutaona jinsi mambo yanazidi kwenda, wajua tu kuna na ile league jinsi iko.
Naam.
Naam.
Na mtazamaji, tuingie moja kwa moja katika mada yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia awali mwanzo mwa kipindi, ni kuhusiana njia ambazo watu wengi ama wawekezaji wengi hutumia ili kuweza kusaidia kukuza talanta na kukuza soka na maendeleo ya vilabu vya soka nchini Kenya, na pia wachezaji wa soka kuangalia kwamba maslahi yao yanachukuliwa inavyohitajika. Na kama nilivyokujulisha awali, ndani ya studio ni Bi Agnes Owaga ambaye ni meneja wa mauzo wa tunaweza sema kampuni ama shirika la Goma Lotto ambalo linasaidia ili kuweza kutafuta fedha kuweza kusaidia klabu ya Gor Mahia.
Goma Lotto.
Goma Lotto, Agnes, kwanza kabisa kwa msikilizaji ambaye mtazamaji ambaye ni mara ya kwanza, unaweza tuambia tu kiufupi Goma Lotto ni nini na ilianzishwa lini na lengo lake haswa ni lipi?
Safi, asante sana tena kwa kunipa nafasi hii kuweza kuambia ni kuhusu Goma Lotto. Goma Lotto wanajua tu ni njia moja, ni lottery, wajua. Sasa yetu ni kazi rahisi sana, ama yetu ni kuita kwa njia ambayo ni rahisi sana. Tungependa angalau wale wachezaji hasa kandanda. By the Goma Lotto ndio the first sporting club hapa nchini kuweza kuwa na hafla kama hino. Maanake hata tumeweza kuichukua. Mara nyingi watu wanaweza kwenye pengine viwanjani wanashabikiwa, wanatoa hela kwa kuweza kusaidia vilabu. Mara nyingi ushasikia watu wanagoma hawezi kusafiri, hata kama pengine ni michezo tu hapa nchi jirani Tanzania, Uganda, haifikiki, manake hela kumekuwa ni shida.
Watu wanashindwa.
Sisi tukaona wadhamini wetu wameweza kuona eti sasa angalau sisi pia mambo ya kandanda hapa nchini tuipeleke kwenye hatua ya juu, na tumefurahi manake Gor Mahia ndio klabu ya kwanza hasa hapa nchini, si ya kandanda tu, hoki hakuna wale ambao wako na loto kama hii ya Goma Lotto. Na Goma Lotto kazi yetu hasa ama pengine kazi yetu hasa ni kuweza kusaidia, kuweza at least kuweza kudhamini watu wa Gor Mahia, wajua, hasa katika kandanda. Nimekuambia hapo awali babangu, ya kwanza sisi tungependa wale wachezaji wa Gor Mahia waweze kujinufaisha, hela wapate, stadium pia wana ndoto ya kuweza kucheza kwenye stadium ya kwao tu rasmi, wafurahi pale tuko na Gor Mahia Stadium ipo kwenye ndoto zetu, tungependa kuweza kufika pale, na ni mambo ambayo tumeweza kuyaweka. Nyingine tunasema zile short term goals na zile pia kwa siku zijazo. Unajua kama ni mambo ya kupanga, waza kidogo kidogo, lakini ukibarikiwa pia yote tutaweza kuyafanya. Stadium ipo pale, tungependa pia medical insurance waweze kupata nao, lakini pia tunasema sisi si watu ambao pengine tuna nini, tuna ule upweke ama tuna ule ubinafsi. Si Gor Mahia peke yake, watu wapenda kandanda ni wengi. Vijana wetu wadogo wadogo wako pale wanaangalia timu nyingi, kama ni Manchester, kama ni Gor Mahia. Tunawaambia pia mambo ya kandanda hapa Kenya lazima iweze kubadilika. Tumechukua hiyo hatua. Tumesikia mambo mingi, oh God, sijui nini, nidhamu, mambo gani?
No.
Tunasema tukienda kwenye hii ligi ambao yaja, Goma Lotto tupo hapo, mambo yetu inakuweza kwenda kule juu. Goma Lotto tumeianza. Na ni rahisi kakangu. Kwa unajua hivi sasa mtu anasema ati nini mpo tofauti pengine na vipi na vile kampuni moja tu pengine lengo tu ya kweli.
Na iko tofauti gani? Maanake tuliona mashabiki wa Gor Mahia wakati mmoja Gor Mahia ilikuwa na matatizo na wakatoa na njia ile ya kutuma pesa, kulikuwa na paybill number ambayo mashabiki wanasaidia, wanatuma pesa ili kuweza kusaidia kukuza na kuendeleza Gor Mahia, na watu vile wanapenda soka, wanapenda mambo kama haya ya kuendeleza.
Naam. Naam. Ehe.
Iko tofauti gani na jambo kama hilo lilifanywa na ile ambalo sasa inafanywa?
Na kubwa kabisa makuja ile hakuna jinsi hiyo unaweza kuwa regulated. Hii tuko na leseni, ile leseni maalum tumeweza kupewa kuweza kufanya hii lottery, na si kwa manufaa ya watu wa Gor Mahia peke yake, lakini nyingi ya hela ambayo tunaipata tunapeleka kwa Gor Mahia ili iweze kuwasaidia. Na tofauti ni kwamba sasa si hii yetu, ni ile kampuni rasmi. Si mambo tu inakuja kwa kakangu, baba unaweza nifadhili hivi leo milioni 2, tupatini pengine free tickets tuweze kwenda.
Nisaidie, nipatie. No.
La hasha, hii ni kampuni, mambo yote tunayafuata kuna na sheria zetu za nchini. Lengo letu lipo pale, madhumuni yetu ni yale pale tu kuweza kusaidia Gor Mahia. Kesho tuko na uzinduzi rasmi. Mambo mengi yapo, hata ningependa kuweza kuomba radhi kwa niaba yake Bwana Ambrose Rachier kuweza kufika hapa hivi leo. Yeye alikuwa na maswali kadhaa kwa kadhaa kuweza kumuuliza yake kesho. Lakini kesho tutakuwa pale Kwa wale ambao tutakuja katika uzinduzi wetu rasmi, aambie ni mengi zaidi kuhusu ule upande technical ya Gor Mahia. Lakini kwetu tunasema hivi, tutakuja kule kwenu, si viwanjani tu, kwenye runinga hapa, pengine hata uweza kwenda nikafadhili show yako tuje pale tuweze kufanya mambo, manake hapa unacheza na ni kidogo kabisa. Unajua Wakenya hawana hela, lakini wana ile roho ya kuweza kusaidia. Tuanza kwa kiwango cha hela kidogo kabisa, shilingi 20 tu unaweza kuregister rahisi. Uandika tu pale WIN ama win ukipenda, watuma kwenye 02955, waambiwa njia yote umeweza kujisajilisha na pia waweza kucheza. Na uzuri wetu ni kwamba kila baada ya dakika 30 kuna yule mshindi, na kushinda kwako pia ni kwa kushinda kwetu sisi kama watu wa Gor. Sasa tunasema ni win-win situation, wajua na ehe.
Na wachezaji, manake wote unasema wanashinda, wachezaji na wale wahusika wa klabu wanapata faida gani ya moja kwa moja
Ya moja, unajua kwa moja kwa moja kuna vile mambo unajua kama pengine kuna afisi pale lazima uweze kunasema kule zile overheads lazima zipo. Agi hapa hatufanya mambo bila pengine angalau vihela fulani, lakini unajua kuna ile long term plans. Kufaidika hasa ni watu wa Gor Mahia wataweza kufaidika. Wajua hela ikiwa hivi leo pengine niko na milioni 3 kama hivi leo tunapoongea, kwa takriban miezi 3 zijazo tuna basi ya 3.5 milioni. Hii ni mwanzo tu. Hapo kesho unaweza kusikia milioni kila siku hivi hivi.
ambayo itakuwa basi la Gor Mahia?
Basi ipo, hata kesho utaweza kuiona.
Naam.
Si ya Gor Mahia, hii ni ya yule ambaye atakuwa mshindi.
Na kwa mshinda.
Lakini uweze kujua wengi wanapozidi kucheza kuna zile hela ambazo twazipata kama kampuni, na hizo hela zimetengwa rasmi kwa kuweza kufanya vile ambavyo unaweza kuambia hapo mbeleni. So tunasema ushindi kwako wewe rahisi sana. WIN unaenda pale kwenye 20955, wafuata maagizo, wajisaidia wewe, hela wapata. Wasaidia timu yako ya Gor Mahia, na si Gor Mahia peke yake. Si twasema kura kwa Gor ama hela kwake Gor Mahia ni unajua ni manufaa kwa kandanda kwa jumla. Gor ikianza itakuwa kama ni mfano kwa vile vilabu vingine navyo wao pia waweze kujua kuna njia rasmi ambao mwaweza kusaidia wale ambao wanafanya kazi njema kwa kuweza angalau imarisha kandanda hapa nchini.
Naam, kweli. Bila shaka zipo timu nyingi ambazo zinashiriki katika ligi kuu ya soka nchini na vipo vilabu ambavyo msimu uliopita walikuwa wanalalamika hawana wafadhili. Gor Mahia wanashukuru walipata mfadhili, SportPesa aliingia, AFC Leopards pia.
Naam.
Je, ipo njia ya kusaidia vilabu vingine ambao unasema vilabu vidogo na pia wakati mechi zao zikichezwa si mashabiki wengi ambao wanaweza enda uwanjani kutazama? Ipo mikakati ambayo mmeweka kusaidia timu zingine mbali na Gor Mahia?
Sasa kwa rasmi sitokudanganya, tumeweza na Gor Mahia. Huenda Mungu akatujalia tumeweza kuwa na bahati tena. Unajua watu wanaangalia tunafanya mambo yako, tukifanya mambo kwa njia ambayo inastahili, ambao mimi niko na ionia, wenzangu wako na ionia, tuweze kuimarika.
Naam.
Baba, hutakuwa yule mgumu unaangalia tu mambo ya Gor Mahia. Tunajua soka kwa jumla ni kitu ambacho kinafaa kuweza kutuleta pamoja, si kuweza kufanya timu kwa nini na utangamano pale. Sasa sisi tumeanza na Gor Mahia, huwezi jua pengine mwisho kwisha tuna pale kwenye vilabu vingine tuweze kuwasaidia, lakini kwa sasa ni Gor Mahia, ndio maanake Goma Lotto. Ndoto za siku zijazo huwezi jua.
Mwelekezi wangu Jared naonekana ni shabiki sana wa Shabana, nauliza utafika lini? Utafika lini kwa klabu ya Shabana ili kuweza kuisaidia?
Shaban Hasani wa jirani eh? Sijui wenyewe wako wapi pale, na kama nilivyoweza kusema tunaza pahali, usijali kakangu, unajua mwisho kwisha mipangilio yapo.
No.
Sasa tumeanza na Gor Mahia, tunatakia kila la kwenye KPL. Najua kuna mechi wanakuwa wanafaa kuweza kuanza pale, tukianza rasmi hiyo kwenye KPL. Goma Lotto sisi yetu ni kutafuta hela kwa njia ambao unatakikana kwa mwelekezo mwema, kwa kuweza kuwa na ule uwazi. Unajua kwenye hela uwazi haupo. Hii mambo imeweza kuwekwa kwa njia ambayo sasa sisi tutakuwa na huo uwazi, mtu aweze kujua oh, hela mlipata, sisi yetu kama Gor imekuja vipi, mengine imepeleka yepi. Stadium tutakuwepo, medical insurance, academy. Na hii academy tutasema ati oh, wale ambao wataenda pale ni wale watu ambao wanacheza pengine kikundi ya Gor Mahia peke yake. La hasha, yeyote yule ambaye ana talanta ataweza kukaribia pale, ataweza kwenda pale, naye pia aweze kukuza angalau ndoto zake ya kandanda, tuweze kuimarisha sport yetu.
Umetaja jambo ambalo ni jambo kubwa na msikilizaji, mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa Zilizala anaangalia kama shabiki wa Gor Mahia, mashabiki wa timu yote ile nyingine, anaona hili ni lengo zuri ambalo pengine litasaidia kukuza talanta na kukuza soka kwa ujumla, si kimiundo msingi, si kuangalia maslahi ya wachezaji.
Naam.
Muna Makataa ambao mmeweka ama muna plans na timeline mmeziweka, pengine tukifikia mahali wapi ndio tutaanza kuona kweli Goma Lotto imefanya kazi? Tumeona kiwanja cha Gor Mahia CCT Stadium ambao pengine imechanuka ule uwanja haichezeki tena, tumeona uwanja, tumeona basi la timu ya Gor Mahia, pengine mmeweka mpaka muda gani hivi?
Naam. Hapo naam. Naam. Wajua muda hatujaweza kuweka vizuri. Unajua ukianza kitu kipya una ile short term goals zako na pili za siku za usoni. Lakini tunajua kwa takriban huwezi kujua. Unajua kwamba tunaizindua rasmi kesho hii yetu. Tunaweza kujua sisi ni wale watu ambao na ndoto za aina yake. Angalau kwa sasa Gor Mahia ipo juu, tutafanya vema na tunajua kwenye Goma Lotto kazi tutaifanya njema. Na Mola akitujalia babangu hao yote hata kwenye mwaka huu mmoja, wale tukawashtua, tunasikia academy pale, tushaka pale nini mikakati yameanza, blocks, bricks tushatafuta pale. Pengine pia kuna wale wakurufunzi tutaweza kudhamini, lakini kwa njia yetu ile ambayo tutaweza. Unajua pia unaweza kusema hivi leo rahisi sana kuweza kununua pengine basi si milioni nyingi kama kuweza pengine kujenga nini stadium ama shule academy ukipenda. Sasa tuko na hizo ndoto zetu. Time frame jinsi unasema hii leo nitadanganya nikuambia unajua within 2 months itakuwa ni vivi hivi, naam. Maana sisi kuweza kuita wale wa Kenya ambao wanapenda Gor na wale wa Kenya ambao wanapenda soka, tusaidieni katika hii safari yetu ili haya ambao nalizo hivi leo mtihani nimepewa tuweze kufua dafu kufanya haya yote angalau kwa kipindi ambacho ni kifupi, ili Wakenya waweza kuona kweli nimekuja hapa hivi leo, ahadi nimetoa na tumeweza kuyatekeleza haya.
Naam, kumalizia sekunde chache kwa shabiki wa Gor Mahia na shabiki wa Gor Mahia pekee bali shabiki wa soka nchini Kenya, unaweza mwambia nini?
Naam. Naam.
Maanake wapo pia wachezaji wengi ambao walitaka kujiunga na soka lakini kidogo wana ile hofu kuwa pengine kuna vilabu ambavyo kidogo nidhamu hakuna. Je, unaweza waambiaje ni rahisi kujiunga, kuambia mashabiki na pia kuambia wawekezaji?
Rahisi kujiunga. Wajua unasema ati harabu ya kitu kikubwa anga ni kitu kichache tu, ama mtu mmoja tu ukiingia pale anaweza kuharibu. Mimi najua kwa wachezaji wengi hata hao wa Gor ambao mara nyingine unasikia kama wana pengine mchuano fulani, ghasia inatokea, wasikia mara kidogo nini nini pale. Naweza kukuambia hivi leo babangu, sisi yetu ni amani. Soka tuweze kuifanya kwa njia ambayo tutekena kwenye viwanja vyetu. KPL rasmi za kwanza. Sisi yetu kama Goma Lotto na wale wenzetu watu wa Gor, najua mambo yao pia wangependa kuweza kujihusisha na yale ambao ni mazuri. Najua kwa wengi ambao wale wachezaji wao ni kuweza kushinda kwa njia ambayo inastahili. So wewe ambao ungependa kuweza kujiunga na pengine kandanda au pengine sport yoyote ile, usiogope, usiogope, lakini wewe mwenyewe nidhamu, ukijiuliza mwenyewe wafanya nini ili uweze kwa wa kwanza kuwa na ule nidhamu katika mchezo tu kwa jumla.
Naam, shukran sana.
Ndilo langu.
Bila shaka imefika mpaka kwenye mishipa hiyo. Kwa wale ambao hawajapata, sijui pengine kuna tatizo fulani. Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi la kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala ya leo kwa njia moja au nyingine. Kwanza kuanzia kwa mgeni wangu Bi Agnes Owaga, asante sana kwa kuja na kueleza mengi kuhusiana na Goma Lotto, na tunatarajia kuwaona zaidi ili kuweza kuendeleza kandanda nchini Kenya kwa ujumla, na si Gor Mahia peke yake bali timu zote.
Asante kakangu. Kesho nakualika rasmi kuja nasi uweze kuona mambo rasmi yakifanyika.
Asante sana. Na kufikia hapo tunabudi, asante sana. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Shukran sana.